Unajua ndugu zangu, dunia tunayoishi sio nzuri sana, lakini ushauri wangu ni kwamba mahali popote pale unapoishi ujaribu kuwa mwangalifu sana, uwe hapa Ulaya, uwe Amerika, uwe Australia, Afrika, mahali popote pale, maana yanayopita, nina matumaini kwamba hii ambayo imetokea jana huko Marekani, watu wengi wanashindwa kuiongelea na media kubwa kubwa hazitaki kuiongelea kwa sababu ni mzungu ndio amefikia kuua mzungu mwingine. Fikiria yule kijana ni mwanaharakati ambaye kila mara huwa anaenda na kutanana na vijana na watu tofauti tofauti, anaongea mawazo yake na watu wanakuwa wanabadilishana mawazo. Alikuwa kijana mdogo, nafikiri wa miaka 32, ambaye alikuwa na mke na watoto wawili. Alikuwa yupo chuoni tu anaongea na wanafunzi. Kijana mwingine anakaa juu ya nyumba kule, akampiga risasi mbele ya watu na kijana akafariki papo hapo. Hata kama walimuwaisha hospitali, lakini tayari pale alipopigwa risasi ndio alifia hapo. Fikiria yule aliyeuana ni mzungu. Ndio maana unaona wanaendelea kufuatilia, na kesho kesho kutwa watakuja kusema kwamba ndiyo ana msongo wa mawazo, unajua akili yake ni hivi, unajua yule kijana kwanza babake alimnyimaga pesa, unajua yule kijana aliachana na mke wake, ndio maana alifanya. Watatafuta sababu zisizokuwa za msingi ili kuweza kufunika, kwa sababu wanaona kwamba mzungu akiuana ni lazima awe na sababu fulani ambao imesababisha amefanya kile. Lakini kama ni we mtu mweusi umefikia, kama ingekuwa yule kijana aliyopigana ile risasi ni mtu mweusi, nafikiria huku Marekani watu weusi wasingepata amani. Na tofauti ya hivyo, labda wageni wale wote wageni weusi ninavyosema saa hii wangekuwa ni kuanza kushikwa na polisi, hawa ndio wanakuja kuua watu hapa kwetu, si watu wazuri. Na ungeona media zao zote wangekuwa wanaongelea hiyo, lakini ni mzungu kwa mzungu, vitapita pita hivyo tu na watatafuta sababu ambayo sio ya msingi kabisa. Maana yeyote yule anayeua mtu kwa yale mazingira, huyu ni mhalifu tu, tena ni gaidi kabisa. Ndio lugha inatakiwa kutumika kwamba yule ni gaidi, inatakiwa awe kama magaidi wengine wanavyofanyia Waarabu, wanavyofanyia watu weusi, yule ni gaidi kama mwingine. Lakini kwa sababu ni mzungu, watamtafutia visababu sababu tu, na hiyo kesi itaenda hivyo hivyo. Wandugu zangu, mahali popote pale tunapoishi kuna vitu vinavyopita. Ndiyo, Afrika vitu kama hivyo vinaweza kutokea, lakini sina uhakika, maana hatujaanza kuvishuhudia kwamba huko kwa mkutano tu hivi na mtu haje na risasi ya kupiga hivi hadharani kama viliwahi kutokea miaka hiyo, lakini miaka hii haviwezi. Ndio Afrika inaweza ikatokea mnapigana nini kama mmekoseana sawa, lakini kupigana risasi hadharani hivyo sijashuhudia kabisa. Labda iwe majambazi wamevamia sehemu, na hiyo inaeleweka. Hata huku Ulaya tunakoishi majambazi wakija wamejiami na masilaha, hapo huwa wanauana, hiyo inaeleweka. Lakini yule alikuwa tu ana maongezi ya kawaida na wanafunzi tu, na mtu kakaa juu ya nyumba akapiga risasi na akafia hapo hapo. Wandugu zangu, mahali mnapokaa popote pale duniani, hususan watu weusi, tena sisi wageni, tujaribu kuangalia namna gani ya kuishi, maana tusipojichunguza vizuri tuweza kuwa waathirika zaidi. Yule kijana ameondoka, ameacha mke na watoto wawili wadogo tu, kijana wa miaka 32, mwanaharakati ameondoka tayari. Na yule aliyemuua hata kama atapelekwa huko, watamwambia amefungwa kifungo cha maisha, wamekuta hana akili vizuri nini, lakini alivyoandaa mpango wake wa kuua, alijua kitu alichokuwa anakifanya. Tuwe ange sana na maisha, na huku ugenini tunakoishi tujaribu kubadili tabia zetu za kuishi. Makundi makundi yale unayoona kwamba hayawezi kukusaidia, jaribu kuyaepuka. Unapoona kuna sehemu hata kazini unakokwenda kuna hali ambayo sio nzuri, jaribu kutoka hapo, nenda mahali pengine ukakae peke yako. Hiyo yaweza kutusaidia na kuwa na amani zaidi. Tumekuja huku ndio tunakuja kutafuta, na sio vizuri tu tunaingia kwenye vitu vya ajabu ajabu, vitu kama hivyo. Kesho kesho kutwa tunakuja kufukuzwa, haujajiandaa, hakuna kitu chochote kile ambacho umekwisha kuweka pale kwamba nikirudi hata nyumbani naweza enda anza maisha, kwa sababu tu ya tukio ya ajabu ajabu, umepakizwa kwenye ndege, umerudishwa Afrika. Maisha utaenda yaanza namna gani? Na hiyo inaweza kukuathiri wewe. Tujaribu kubadilisha tabia zetu za kuishi na tuangalie kitu gani tumekuja kufuata huku. Mambo ya mastarehe, mapombe, vitu vya ajabu ajabu, mambo ya anasa ambayo haviwezi kukusaidia, tuweze kuvipunguza ndugu zangu. Maisha ni mazuri kama una amani, lakini ukishakuwa kwamba umeingia kwenye vitu vya vurugu vurugu, hauwezi kuwa na amani kabisa. Asante sana na Mungu atenda kutubariki kama mashauri yangu haya yatakufikia wewe. Like video zetu, subscribe na ushare na watu wengine. Asante sana na Mungu atenda kutubariki wote. Amena.